Bariki sana waimbaji, God bless you. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo, ibada ya baraka. Tumlete mchungaji wetu. Amen.
Haleluya, asante, asante Yesu.
Piga mpaka afike. Amen. Amen.
Amen and amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. You can sing at least something for God. Ya waimbaji wetu, Mungu awabariki sana. Tuna appreciate neema ya Mungu juu ya maisha yenu. Maandiko nasema, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Wabarikiwa ni wale ambao wana njaa na kiu ya haki. Huwezi pokea Roho Mtakatifu mpaka umejenga mazingira ya njaa ya kiu ndani yako. Pasipo kiu huwezi kunywa maji, na ukinywa maji umelazimishwa, lakini penye kiu utayakunywa. Nilikuwa naona Wachina wanajimwagilia maji mpaka nywele zinatoa moshi. Saa hii China kuna joto ambayo haijawahi kuwa duniani. Ni kama Mungu ameamua kuua Wachina, maana wamekataa kusema Mungu yupo. Those people are passing through terrible times. Yaani unamwaga mafuta kwa jiwe, yanachemka, unaweka yai, linapikika. That's the situation in China. Gari inawaka moto kwa sababu ile heat inaiti petroli inalipuka. Taa inalipuliwa. Yaani kuna vitu vinaendelea China. Nafikiri China lazima iseme Yesu ni Bwana kwa utukufu wa jina lake, kwa sababu the way the Lord is hitting them hard, they have to change their mind. Waseme kuna Mungu aliye. So alikuwa anasemaje? Nilikuwa nasema dalili ya kupokea Roho Mtakatifu ni kuwa na njaa na kiu ya haki. Bwana afanyaki kazi na watu walioshiba. Mungu anafanyaka kazi na watu walio na njaa na kiu ya haki. Ukiona mtu ana njaa, huyo mtu una uwezekano ni mgonjwa. Na kuna mgonjwa na mtu ambaye anaumwa. Kuna mtu anaumwa na kuna mgonjwa. Mtu anaumwa ni mtu ambaye anaweza sema nipikieni mayai na msiweke mafuta mengi, na chai na mweka tangawizi. Huyo mtu anaumwa. Alafu ukipika ako kwa internet. Huyo ni mtu anaumwa. Huyo si mgonjwa, huyo ni mtu anaumwa. Hata ukimwangalia unaona tu ataamka. Kuna mtu namba mbili ni mgonjwa. Mgonjwa ni ule unamuulizaga, nikuletee nyama ya kuchoma? Uji na malimao? Mtori? Supu ya kuku? Pilipili? Huyo anajuaga huyu sasa ni mgonjwa. Na huyu mtu anaweza kafa vibaya. Yaani akiendelea hivyo, nilikwambia ukienda hospitalini hata kama wewe si daktari, unaweza jua yule mtu atakaribia kufa. Uliza huyu mtu alikula lini? Ukiambiwa na siku 3 hajala, elewa mtu anaenda kufa. Na kama atarudi ni neema za Bwana. So mtu aliye mzima, normally mtu mzima huona njaa. Hata useme mtu akiwa sio amefunga asikiagi njaa, ndugu yangu, hiyo ni hikaya ya Abunuwasi. Njaa. Hey. Njaa. Na njaa inafanyaga mtu aibe. Akishakula nusu ya kile ameiba, ndio anaulizaga nimeiba kwa nini, lakini ashaiba. Njaa. Njaa hainaga mtu mstaarabu. Njaa inafanyaga uamke ukatafute kibarua, hata kama ni cha aina gani, bora ushibe. Tena unakutana mtu ambaye ana kazi ya shamba, analipa 500, Kwa siku nzima. Anakuambia utalima hapa mpaka kule kwa Askofu Benjamin. Unamwambia hapa tu, maana una njaa. Unamwambia nidunge kwanza soo mbili, alafu niende alafu nirudi. Yaani unajifanya kuna kitu unaendea, lakini unaelewa mahali unaenda. Unaenda unajidunga msoshi, unashiba yako yote. Unakuja unaangalia kama uongezi pesa mimi kama uongezi pesa hii kazi naona sitafanya. Ukiwa na njaa uonaji vizuri. Unaelewa huyo mtu hapo. Huyo mtu alikuwa na njaa, hata unacheka. Anasema hakuna mtu anazalima hapa kwa Askofu Ngurupe la 500, hata unajua hiyo inawezekana. Anasema huyu ameenda akala akashiba. Basi nirudishie pesa yangu 200 nimekupatia, ambia nipimie pa 200. Kipimo ni hatua 5 kwa 5. Na kulimia tu saa hii nikulipe, tuachane. Unalilimishaje eka nzima kama tinga kwa 500? Ela kama umeokoka anakuwekelea nyundo. Yaani watu mliokoka mnatumia watu vibaya. Sikutumia vibaya hii. Sikikuwa ni mtoto wako unaweza mlimisha hivi. Huyo ni mtu alikuwa na nini? Na njaa. So ukiwa na njaa ya kiungu utaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Dalili ya kwamba kiroho chako kimekufa ni ukosefu wa njaa. Ukosefu wa njaa. Roho yako ikifufuliwa na Yesu. Sababu mwanadamu ameumbwa roho, nafsi na mwili. Spirit, conscience, and it is body, spirit and conscience. It is soul. You know, we call it conscience. The soul of a man. The body, the spirit, and the soul, which is called the conscience of a man. Na conscience inaoperate pande zote. Conscience inaoperate kwa mwili, inaoperate kwa roho. So roho ikifufuka, dalili ya kwanza ni kusikia njaa. Njaa ya nini? Ya haki. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness. Roho ikifufuka, kitu cha kwanza ni kusikia njaa. Unaelewaka sasa, roho yangu iko vizuri. Imeanza kutaka kushiba. Kwa sababu ile roho lazima ikuwe na nguvu ndio itawale mwili. Kwa sababu roho inapigana na mwili na mwili unapigana na roho, na hivi vitu viwili ni maadui, lakini hamwezi kushinda, ila mkienenda katika roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Wakati roho imeshiba, itapiga roho ya tamaa, tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili haiwezi kuondolewa na maombi ya pasta, inaondolewa na roho yako kukuwa na nguvu ya kujitetea dhidi ya mwili. Kuna kanisa moja mahali ambapo sitapataja, iko na pasta moja mama ambaye huwaga anatoa joto wale wa mama hawajaolewa. So kama hujaolewa, anakuja anakulalisha hapa kwa madhabahu, anakutoa joto. Kuna service rasmi, special service ya kutoa watu joto. Au ni otoli. Saa hii tuko hapa sasa. Hata mimi nataka kuguswa. Maana hata utoa watu joto. Joto la mwili halishagi, litaendelea tu. What you need is the spirit of God. Akuwe na nguvu, atawale mwili. Sema enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
So roho yako ndio inahitajika kuwa na nguvu. Njia pekee ya kupokea nguvu za kiroho ni kuhakikisha una njaa na kiu ya haki, kwa sababu tunapigana on daily basis. Yale maroho tumepigana nao leo, hatutapigana nao limkini kesho. Kesho tunahitaji nguvu mpya ya kupigana na kila nguvu zitakazoinuliwa na adui kinyume na maisha yetu. Kwa hivyo we need fresh anointing tomorrow. Lazima roho yako ikaage siku zote ikiwa na njaa, ikiwa na kiu, ikiwa na njaa yake. Sometimes tunarudisha kazi ya maombi kama ni ya pastor. Kaka unanikasirikia. Pastor, hii matangazo yake ya maombi ya kila saa. Maombi si ya kanisa, maombi ni ya kwako. Maombi ni faida yako. Na unastahili kuwa na njaa. Usikuje tu maombi, kuwa na njaa. Njaa ilifanya Daudi aombe mara 7 kwa siku. Anasema mara 7 na kuinua Bwana wa mabwana. Huyu ni mtu ambaye amejaa njaa na kiu ya Mungu aliye hai. Lakini tuna hatari ya watu kukosa njaa na kiu ya Mungu kiasi kwamba unaweza hudhuria maombolezo kamati zote, lakini tukitangaza semina hauwezi ukaonekana hata siku mbili, maana njaa na kiu ya kiroho imekufa. Unastahili kuelewa hata sasa. Kwa mfano nasema hivi, ukilazwa kwa Musau, kwa Dr. Musau, tutaamka asubuhi na thamos, si ndio? Tukafanya nini? Tukakutembelee, kwa sababu wewe ni mgonjwa, si ni kweli? Lakini kuna namba 2. Musau akiweka ile kakitu hapa na awekelea hapa, na uone amechukua ile kashiti ya kitandani akufunike uso, na ile kitu anafanya viu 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 viu, uone imewekwa hapo parking, alafu wekwe hapo upelekwe pale nyumba baridi. Hakuna mtu atakuja na thamos. Kamati zitakuwa zinafanyikia nyumbani. Maana yake watu wasiokula ni watu waliokufa. Huyu hata uendaye kumuuliza nikuletee chai, ukitiwa nguvu sana unaenda kuuliza tena, unauliza polepole, na sio kwa nini kitu ni atmosphere gani na kujiaga watu. Ukifika hapo kwa gate, kuna kitu nasikia kama kugongana, kama ni ule jamaa aliandikiwa mene mene. Aligongana hivi. Sasa feelings. Nilikuwa naombea ndugu mwingine akaniambia, mimi sioingia mochari, niliingia juzi. Sasa silali, naota. Naota silali. Nikamwambia funga macho hiya. Funga macho. Nikutenganishe. Unafika hapo unaongea pole pole na huyu jamaa, na yeye anaongea sana. Nilikuwa nauliza naweza muona fulani. Na yule mtu amejitia nguvu. Wengine tunakuwa kamati nyumbani. So mtu amekufa huyo. Huyo mtu akafa. Aliyekufa anaga hisia. Asikiagi njaa. Asikiagi njaa kabisa. So if you are a believer na usikiagi njaa ya mambo ya Mungu, roho yako ndugu, roho yako iko kule kwa baridi. Na ndiko ambako Biblia ilisema heri uwe moto au uwe baridi. Yaani ukiwa huko hata Mungu ana shida na wewe. Anajua unaenda kupokea mshahara wa haki yako. Ile shida Mungu anakuwa nayo ni kuja hapa katikati. Papa fukufuku, mama fukufuku, papa fukufuku, mama fukufuku, papa fukufuku. We, I tell you something. Niwaambie kitu. Paul anasema sharti mwili wa kufa ukufe. Na asemi ukufe, anasema umezwe Na kutokufa. So kile kitakuja kutokea baadaye, roho yako itaondoka, itatoka. Hakunaga kitu kinaitwa kufa kwenye Biblia. Ha? Kufa ni mwili kutengana na roho, ni vitu vimetengana, ni roho imeondoka, mwili ukarudi mahali ulikuwa. Maandiko anasema hivi in the book of Genesis, na hii si ibada ya mazishi, si kwa nini naenda huko. Biblia inasema ya kwamba Mungu akafinyanga udongo na mwanadamu akalala kama udongo. Nataka kupatia sayansi ya Biblia na utoe sadaka. Mwanadamu akalala udongo, kisha Mungu akakuja akapulizia ule udongo pumzi, udongo ukawa hai. Sasa kile kiliingia ndani ya udongo ni uhai wa Mungu ndani ya udongo. Sasa wakati maandiko yanasema kabla roho haijamrudia muumba aliyoiumba na mwili kurudi mavumbini kule ulitokea, maana yake hivi vitu vile vikiondoka, kama saa hii nimesimama hapa, roho yangu ikiondoka, mwili utalala vile ulikuwa umelala tangu zamani. Hata usimamishe. Niliona jamii moja kule sini sehemu za Asia, hawazikaji watu wao, ukikufa wanakuchongea mzinga wanakuanika. Kuna sherehe inafanyika huko rasmi, wanatoa hao watu then wanafanya celebration na wao. Sasa nikauliza, maana wanaendelea kufa wengi, kutakuja kujaa mizinga. Nchi itakuwa mizinga mitupu ya watu waliokufa. So life is about the spirit of God in our life. Sasa kila Yesu alikuja kununua, unaposikiaga Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, alikuja kutafuta roho yako. Yesu hakuja kutafuta mwili, kwa sababu mwili ni mavumbi. Hata alipotokea mbele ya Adamu alimwambia, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini roho ni mali ya Mungu. Ezekiel anasema roho zote ni mali ya Mungu, lakini roho itendao dhambi itakufa. Kifo cha kwanza mwili utazikwa. Kifo cha pili, maandiko yanasema in the book of Revelation, na kama jina lako halitaonekana, kama na uniombee sana jina langu lionekane. Paulo anasema natesa mwili nisiye nikahubiri wengine nikaachwa. Siasa ya nani ni mtakatifu, nani hajaokoka ama hajaokoka, tunaenda kuiachana nayo, tunaingia phase 2 ya kufa. Inasema jina lako halijaonekana, basi ulitupwa kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kifo cha pili ni cha milele, maana ni kifo cha kiroho. Wakati roho yako itaingia jehanamu, haitawahi toka jehanamu na haitawahi kufa, itaishi huko ikiteswa milele na milele. Kule shida kubwa ya jehanamu ni maji. Washington, Mungu akubariki na ukae vizuri na Yesu ukakunywa wengine huko juu. Shida kubwa ya jehanamu ni maji. Mateso makubwa ya jehanamu ni kukosa maji. Na maandiko yanasema in that fire there will be crying and gnashing of teeth. Kutakuwa na kulia na kusaga meno. That is the reality. Na ili shetani hakikishe roho yako haiwezi ikaelewa haya mambo, inaifanya iwe roho iliyo lukewarm, ambayo haina nguvu. Biblia inasema kidhaifu akitaingia katika ufalme wa Mungu. Vitu vyote vinyonge, vitu vyote vidhaifu havitaingia. Vitaingia vitu gani? Vitaingia vitu vyenye nguvu. Nguvu gani inaongelewa? Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio vitaingia, kwa sababu ni ufalme wa kutekwa kwa nguvu, wa kuchukuliwa cha lazima. Huu sio ufalme wa sakramenti ya kwamba nakupatia kipaimara, ukikula kipaimara utaingia. Zamani tuliambiwa usipokunywa damu na ukule mkate una Uzima wa mbinguni. Nasema usipoamini Yesu na ujazwe Roho Mtakatifu, una uzima wa mbinguni. Kama unahitaji uzima, fungua moyo wako leo, jaa njaa na kiu, tafuta Mungu bila kuchoka. Inuka utafute Bwana. Ambia moyo wako kama Daudi alivyouambia, Bwana uliposema nitafuteni, niliwaambia moyo wangu tafuta Bwana, kwa sababu maisha ni mafupi na yamejaa taabu. Kuna kitu utawaibadilisha kinaitwa taabu ya maisha. Maisha yamejaa misukosuko, maisha yamejaa shida. Hata aliye nacho bado ana misukosuko. Kuna kitu hatutamalisha, lakini kuna kitu hatutanyang'anywa, kinaitwa ufalme wa Mungu aliye. Jitie nguvu katika Bwana, mwambie Roho wa Bwana, niko tayari katika safari ya safari. Elewa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema inanipasa niondoke, ndio huyo msaidizi akuje, awafundishe na wakumbushe mambo yote niliyowaambia. I want to go to the book of Acts chapter 2. Then we read verses 12. Verses 12 up to 14. I'll just be briefly, kuna kitu kingine tufanye kabla ibada haijaisha. The book of Acts chapter 2 verses 12. 42. Nasema 12, nasema 42. 42, mtumishi wa Bwana. Chapter 2, 42, 44. So Luka 12 and 42. Luka 12, 20, 42. One a church which was born and the Spirit of God was in control of that church. It's called the Apostles' Church. The Bible says they devoted themselves, wakajitoa, to the apostles' teaching, kwa mafundisho ya mitume na ushirika. Naamini kuna watu hawaendagi ushirika. Hiyo si ligi yao. Nasikia siku hizi wanasema wewe si type yangu. Hizo hapo michawata nsokolo. Wewe si type yangu. Wewe ni type C. Endelea tu kujumbia ukisema wewe si type yangu. Wewe ambi. So bosi yatoka ngutilowa to the breaking of bread and to prayer. Huh? Acha kwanza turudi hapo 42. Tusome wote. Achana na mambo ya type C. Tusome hii. They devoted themselves to the apostles' teaching and to the fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Then 43. Everyone was filled with awe at the many wonders. Huh? Hiyo ni kizungu kweli? At the many. And the many, many wonders and signs performed by the apostles. Hiyo nayo ni New International Version. Tafuta New King James Version siku ile ingine. Hii inatupatia shida kusoma. Everyone was filled with awe and the many wonders and signs performed by the apostle. 2044. Ubarikiwe. Ubarikiwe, sio umeandika. All the believers were together and had everything in common. Turudi hiyo 42. Turudi 42, that's the theme of that verse. And they continued, wakadumu. Wakadumu, steadfast, wakadumu. Wakadumu kwa nini? Kwa mafundisho ya mitume na ushirika. Wakadumu, sio wakawa in and out, wakadumu in breaking of bread and in prayer. Mungu akatembea nayo kanisa. Mtu ambaye kiroho chake kiko hai akosagi haya mambo manne ndani ya maisha yake. Number 1, lazima awe anadumu kwa mafundisho na ushirika. Ushirika ni kitu cha nguvu sana katika imani na katika kumega mkate. Kwa hiyo mambo kikaa ndani mwayo, Roho Mtakatifu utapewa kupitia maji, kwa sababu siku hizi kuna vitu vinaitwa holy water, anointed water, anointed oil, anointed kifagio, anointed whatever you can call it. Huu ni uongo wa shetani. Hakuna kitu kinaitwa holy water, anointed water. Hiyo yote ni uongo. We have Holy Spirit of God. The Bible says it is the streams of waters of life in the life of a believer. Uhitaji kunywa maji, unahitaji kutoka maji ndani yako. Kama umekunywa maji ya upako, sema natapika, maana nimekunywa mae majira. Unaelewa? Usikunywa maji ambayo ni machafu. Hebu tuangalie John 7 and 39. Let's see what it says. John 7:39. The book of John. Ama 7:38. That's what 38? 7:38. He who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. Pigia Biblia makofi. Na upigie wauza maji miguu. So these are liars. Wanakunywesha vitu ambavyo havina uzima. The Bible says when we believe Christ, when we hunger for him, then verses 38 will be ours. The Bible says out of our belly, hii inasema out of our heart, out of his heart, out of our belly, the spiritual belly, tumbo la kiroho, kutakuwa na mito iliyo hai ikibubujika, ikibubujika sifa, ikibubujika ibada, ikibubujika kuabudu Mungu, ikibubujika utukufu wa Bwana. You never be dry because the waters will always flow in you, so you never be dry. Nikusema umeenda maombi ukakaukiwa, wewe ni mgonjwa. Unaomba dakika 10, maombi imeisha na huoni kuna shida. So the Bible says, out of our hearts shall flow rivers of life. Kitu cha kwanza ambacho tulikiangalia, I want us to go to the same book, 2 Corinthians chapter 3 and verse 17. Tuna mambo mengi hatuwezi tukamaliza leo, lazima tu tukate. Lakini tumalizie kwa yale mambo ya msingi. Let's go to the book of 2 Corinthians chapter 3 and verse 17. Alafu tutarudi hapa kwa hii mito baadaye kidogo. 2 Corinthians chapter 3 then verses 17. Verses 17. 17. Now the Lord is the Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Tuliongelea sana Friday Revival. Kwamba mahali Roho wa Bwana yupo pana uhuru. Hakuna kitu kibaya kama kifungo. Kifungo ni kitu kibaya. Unasikia mtu anasema Hata ukinipeleka polisi, jela imejengewa wanaume. Ndugu yangu, tapika hiyo neno, tapika. Wacha kupelekwa jela, pelekwa hapa chini. Unaendaga ukiwa umenyooka hivi, ukifika hapo tena unakuta tu madam. Kitu ya kwanza ukicheza ni kuchapa kofi moja, utoe kiatu na utoe mshipi na utoe kitu chochote kinaweza kuwa hatari mpaka simu, na uingie ndani na pafungwe. 10 by 10 inakuwa ndio dunia yako. 10 by 10. Na hakuna kiti. Kwa mara ya kwanza hujawahi kuwa Muislamu, unakalia floor. Na hatari ile kubwa ni saa 11 ikianza kufika. Kwa sababu hii baridi unaisikia ndio unaingojea. Kwa floor plus baridi plus ukitaka kumove ni 10 feet square. So kitu kile kibaya ni kufungwa. Na hiyo kitu nilifanya Yesu aje atutoe kwenye vifungo. Kwa sababu zamani tulifungwa na shetani. Tena kuna mahali alitufungia. Wengine walifungiwa kwa pombe, wakafungwa. Anauza nyumba bati, anakunywa bati ya kwanza, anakunywa bati ya pili, anakunywa bati ya tatu. Kunanyesha mvua hataki kujua, bora amelewa, amefungwa. Wengine walikuwa wamefungwa na roho ya wanawake, wakauza mashamba, wakauza kila kitu. Hata mtu yule amefungwa hapa saa hii na wanawake, biashara ile unafanya inakuliwa na watu, umefungwa. Ndio maana huwezi ukaendelea. Unasema Kenya ni mbaya, uchumi ni mbaya. Sio mbaya, wewe ndio una tabia mbaya. Nimekuletea Yesu aliye hai avunje hiyo kifungo, utoke kwenye hiyo kifungo kwa jina la Yesu. Utaanza kupata 500 inakaa mfukoni mpaka jioni. Unaweza kukaa, mimi isipokuwa kuna kitu inanunuliwa kwangu, naweza kaa na 100 ama sitoi sadaka, naweza kaa na 100 mpaka Jumapili. Ikikaa kwa mfuko. Lakini mtu ambaye amefungwa na wanawake, tena mwanaume mzima unajifanya una hela na una chochote. Pesa sio shida, shida ni walaji. No command. Yani ndugu yangu, mtu wa Mungu, kile kitu kililaaniki wanaume na kilaani kwa jina la Yesu. Yani hiyo laana ninailaani tena. Familia nyingi zinaishi maisha mabaya kwa sababu wanaume walifungwa na pepo ukahaba. Pepo umalaya ainaga nimenunua semitrela, inakulaga mpaka chopa. Chopa kinaisha, kinaacha kuamka. Ukahaba una madaraja, unaanzaga na wabuluu. Ukipata 10K unahamia kwa maelfu, ukipata mamilioni unahamia kwa mamilioni. Utakufilisi tu. And many families are suffering. Sio kwa sababu wanaume hawakupata pesa. They had opportunities. Lakini zile opportunity wakashimeskwanda kwa sababu walikuwa wameko kwenye kifungo, na wengine wameokoka bado wako kwenye kifungo. Najua kuna mtu ananiambia, pastor, ondoka hapo. Sasa nataka kukaa hapo kidogo nikwambie hivi, mtu wa Bwana, ukitaka maisha yatembee, kubali Roho wa Bwana aingilie kati, kwa sababu huwezi ukajitoa, lakini yeye anaweza akakutoa ukawa huru, ukawa huru, ukawa huru, ukawa huru. Na hii imekuwa shida kubwa sana hata kuhubiri siku hizi kanisa la Kipentekoste. Watu hawataki hiyo area ikiguswa guswa. Wana watu wao. Wana watu wao. Hata kuna mwingine anangojea ibada, usichelewe pasa saa 7. Saa 7 kuna mahali na fereko. Sasa angalia saa sana saa 7.
Usielewe ni kwa hasara ya nafsi yako. Biblia inauliza itakufaidi nini ukipata dunia yote na upoteze roho yako? Kuna vitu havitawahi kuachilia mpaka roho akuje. Ndio maana I normally use our chairman wa local church yetu ya nyumbani. Alikuwa amefungwa na pepo ya sigara ikamtesa ule mzee. Nakumbuka tumepokea Yesu kule kijijini, tumejaa moto wa Bwana, kumbe ndugu amefungwa. Kuna saa ikifika anapiga moshi, piga moshi. Ushawahi piga moshi? Piga moshi. Ogopa ndugu wale ambao hawakosagi PK na hizi peremende zinakuwa zimefungwa hapa ya kupoteza mabwea. Kifungo kimefunga maisha yake. Kifungo. Umeoa lakini bado unanyendea. Tena ukiona kana ukienda. Siku moja tukuja hapa na mzee mmoja alikuwa ana mguu na alikuwa na title ya plot ya Nairobi. Roho akaniambia ni utapeli. Hapa hakuna title. Na huu mguu labda huyu mtu alipigwa risasi akiiba. Akajifanya hapa ameokoka, pastor nitafutie pesa. Nikajua we una wetea kene. Akili yangu mimi jalala. Mwanamke mwingine ana adabu, juzi ampigia simu. Luka. Akasema yes. Tuko na shida ya mahindi na maharage hapo shuleni. Kwenda na mahindi na shule zako. You can feel unaenda kukoniwa. Sio tu sababu laye nikamwambia niko busy sana. Ajua mzee niko. Siku moja mahali tulikuwa tunakaa mahali tupatia mzee gari. Kuna nyumba ilikuwa hapo pembeni. Ya. Siku moja nikaona mzee ametoka hivi. Nakulia sosete chao. Karibu ni mwimbie ule wimbo ule mzee Pastor Top Top. Mali ya mwizi haifai, mali ya mwizi haifai, ila baraka zake Mungu zinatajirisha, wala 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 hazichangamani na mateso, wala wala hazichangamani na mateso. Mali ya mwizi haifai, ya mwizi. Hiyo inaitwa mali ya mwizi. Unatoka ukome. Nasema hapa kwa hii kanisa huwezi pata pesa ya kokoni. Huu mguu ni risasi. Pata nani ufunuo? Ifunga. Funga watu wa Mungu. Sasa ule ndugu yetu, I've repeated this story several. Tumetangaziwa siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Basi siku hiyo akaamua ataongeza gia ya kiroho. Akasema nitaingia maombi ya kufunga mpaka saa ya mkutano wa revival ndio tuombewe Roho wa Bwana. Ndugu akajikaza, akajikaza, akajikaza. Tunaelekea saa 9, saa 8 na ibada ni saa 10. Hii akajikazua. Akaenda akaingia kwa pori, akapiga moshi. Piga moshi. Sasa sigara zinakuwa tamu ukiwa umekaa muda mrefu bila kutumia. Sasa unasikia just feel high. Nasikia kichwa kimekuwa. Wavutaji wa sigara ndio wanaweza elewa kile kitu nimesema. Ndugu amemaliza sigara, roho imemsuta. Nimefanya nini? Tunakuja kwa ibada ya maombi ya roho.
Yeye ananiambia, Bwana tu najua mimi siwezi jazwa leo. Nimevuta sigara. Lakini anga ile hakuwa nayo. Nakwambia maombi yalipoanza, mtu wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu alikuwa huyo ndugu. Roho wa Bwana tash. Na kuanzia siku hiyo sigara out, Yesu ndani, na ushindi wa Roho ndani, na maisha ya uhuru wa Roho ndani. Akatembea kama shujaa wa Bwana. Yule mtu wa Bwana, hata nilikuwa nakumbuka nikiwa nimekaa hapa, injili zake alikuwa anatuhubiria za wokovu wa mpakani. Ukisikia kichwa cha ujumbe leo ni wokovu wa mpakani, tafuta kitambaa ya kujificha, maana mtalimwa mpaka mwake moto. Lakini kwa kutulima alitusaidia, maana alijenga imani sugu ndani yetu. Nasema huwezi toka kwa utumwa peke yako, lazima Mungu akutoe. Na njia ya kutoka kwa kila utumwa ni kukubali Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Hata kama ulikunyweka kwa nyumba iliyofungwa na ikafungua ukapotea, na kuambia Roho wa Bwana akiingia, utumwa utaondoka, vifungo vitavunjika, utatembea ukiwa huru, utamfurahia Bwana wa mabwana, utaishi umshangilia aliye hai. Yesu anaweza akakukomboa. Yesu anaweza akakuweka huru. Kwa nini tuwe na kongwa la utumwa? Utumwa unaweza kukaa ndani yetu kwa kukosa Roho Mtakatifu. Wewe sijitoa mwenyewe, lazima Roho wa Bwana aingie. Namba 2, tukasema kukaukiwa kunaondoka. Siku ile Roho anaingia, maisha ya kukaukiwa yanaondoka. Maisha ya ibada hazina upenyo yanaondoka. Maisha yasiyo na amani yanaondoka. Maisha ambayo yana furaha yanaondoka. Maisha ya kutafuta kifua cha kuegemea yanaondoka. Maisha ya kusema nimeolewa lakini haiko serious yanaondoka. Maisha ambayo kusema yani niko 20 na uko 40 yanaondoka. Maana kuna watu ni 20 lakini ni 40. Hayo maisha yanaondoka kwa sababu umewekwa huru. Hauna shida kusema miaka yako. Najua kuna mtu hawezi kubali kusema miaka yake. Kila mwaka anakuwa 20. Sema how old are you? Hiyo tuache. Tuachane. Achana. Anazungukaga hapo. Ni kifungo cha kutaka kuishi ukiwa kijana. Songea. Songea, wacha kuambukiza vijana virus ya uzee. Songea maitu. Ndau. Tata. Tata songea. Patia vijana waburidi hewa yao safi. Hata wewe ulikuwa huko. Acha kushinda ukipatisha nguo. Hiyo miguu inasema uko 40. Hiyo. Hakuna mtu ana akili imelala vizuri kwa kichwa anaweza shindwa kuelewa mguu wa 40. Nauliza tu. Saa hii hujawahi hata ona gari. Unasema ule mguu wa gari ya Kioko unafanana na hii ya kwangu. Ama useme ya kwangu inafanana na hii ya Hadija. Sio Hadija unaonekana ni mkubwa. Sasa huu mguu wako ndio unakuchomea. Funguliwa. Funguliwa useme niko 40. Sema kwa ujasiri niko 50. Sema kwa ujasiri niko 60. Jua linatua.
Hata kama unashindwa kusema miaka ni mingapi, sema basi jua linatua. Tutaelewa kuanzia hapo. Tunaelewa ni saa 8 kuteremka. So kama maisha ya mwanadamu kuishi ni miaka 80, useme inatua. Tunakugongomelea 50, 60, 7. Ni vifungo. Unafungwa mpaka huwezi sema miaka yako. Unaiaibikia. Unataka reversal. Who told you? Uzee unaga dawa. Uzee una mambo, ukimuona mwambie ajirekebishe. Maisha si mchezo, ukimuona mwambie ajirekebishe. Una milima mabonde, ukimuona mwambie ajirekebishe. Ukimwona katika mwambie ajirekebishe. Ukimwona katito mwambie. Sasa nimeshamaliza. Today at least we want to commission part of our church elders according to the requirement of JCC. Tumekuwa tukipigwa a lot of pressure to have 7 elders in our churches. So at least today we want to have part of them. Alafu tutakaa tutaongezea, watafika the 7 number. So it are part of them to a commission. Then thereafter baadaye tutakuja commission pastors na wao waendelee, wainjilisti mjicommission wenyewe na maapostle. Hapa hakuna commissioning ya apostles. So I want us to be on our feet. Then I shine the guys we met on when? Karibuni sana. I want to commission you before yako. Tumshukuru Mungu wakati ambapo tunajiandaa kutoka. Niaombee maisha yako kule ambako utakuwepo wiki ikianza. Baba, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya watoto wako. Hakika kama sio wewe kuwabariki, wasingebarikiwa vile wamebarikiwa. Kama sio wewe kuwainua, wasingeinuka vile wameinuka. Na majira ya Baba tumekuwa kwa ibada na hatima ibada imefika. Sasa tunatoka kwenda manyumbani. Ninaomba ututangulie, ninaomba utupiganie, ninaomba utusaidie, ninaomba utuwezeshe. Tuwe na juma la baraka, tuwe na juma la neema, tuwe na juma la ushindi, tuwe na juma ambalo Bwana maongezeko ya baraka zetu yatatushangaza. Tutaimba wimbo tukitoka kazini ya kwamba Mungu wa maongezeko, Mungu aliyetembea na Isaka, kisima chochote alichochimba kilitoa maji mengi. Baba atakuwa Mungu wa watu wako, naye atawapatia baraka nyingi katika mikono ya kazi zao, katika jina la Yesu. Wakilisha neema ya baraka juu ya kila biashara na kila kazi. Watu wako wanatamani, wafungulie mlango, waipate, waifanye, wafanikiwe. Ninaomba Jehova ikawafungukie hiyo neema maishani mwao. Pokea sifa, pokea utukufu. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa ajabu na ulinganishi na chochote Bwana. Kwa hivyo natamka baraka hata kwa watoto wetu watakapokuwa wanatoka shuleni wiki ijayo. Baba, walindwe na nguvu yako, watetewe na maroho ya ajali, mikosi na balaa, kwa jina la Yesu. Watembee na upenyo wa kiungu, wafike salama. Damu ya Yesu ikiwanenea mazuri, ikiwanenea ushindi katika jina la Yesu. Bariki Mungu kuingia na kutoka kwa kila mmoja, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Apatia.